Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na wote nyumbani kwake na masahaba na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kitabu chetu Adabu wa Dawa au Aljawabu Alkafi liman saala an dawai shafi cha Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah amrehemu. Na katika darasa letu lililotangulia tulikuwa tunazungumzia katika hadithi zinazoonyesha Ismullahi al-Azam, jina la Allah ambalo ndilo likubwa zaidi au litukufu zaidi kuliko mengine yote, na tukaona utofauti wa akwali za wanazuoni jinsi zilivyokuhusikana na jina hilo. Shekhe anaingia katika kipengele kingine ambacho kwenye hicho kipengele tunakwenda kuzungumzia sababu za kujibiwa kwa dua. Akasema Sheikh, wa kathiran ma najidu adiyatan daa biha qaumun fastujiba lahum, mara nyingi sana tunakutana dua ambazo watu wanaomba hizo dua wanajibiwa dua zao, watu wanaomba wanajibiwa dua zao, lakini hadi kujibiwa kwao hizi dua hivi inakuwa vipi hadi zijibiwe? Fayakunu qad iqtarana biduai darurata sahibihi wa iqbalihi ala Allah. Imma utakutana hii dua imepambana au imekutana na haja za yule mwenye kuomba dua, shida za yule mwenye kuomba dua. Sio shida tu, bali huyu mtu pia anakuwa amejielekeza kwa Allah yeye wote, anaelekea kwa Allah, ukweli wa kuelekea kwa Allah, sio kwa kubabaisha wala kufanya nini. Au hasanatan taqaddamat minhu ja'ala Allah subhanahu ijabata da'awatihi shukran lihasanatihi. Au kuna wakati mtu anafanya mambo mazuri, mtu anatoa jambo, mtu anafanya jambo jema, ima ametoa sadaka, kupitia ile sadaka ambayo mtu ameitoa inakuja kuwa sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Hii inakuwa ni kama shukurani kwake yeye ya yale mazuri aliyoyafanya. Ndio maana mtu sipuuzii kufanya mambo ya kheri. Sadaka unayotoa huenda katika dua unazojibiwa wewe, ukimwomba Allah, Allah anakujibia. Huenda majibu anayokupatia Allah ni sababu ya ile sadaka uliyotoa, huenda ni sababu ya ile sadaka uliyotoa. Huenda majibu Allah anakujibia dua yako ni wema ulimfanyia mtu, ni kitu kizuri ulikimfanyia mtu, lakini wewe haujui. Ndio maana wewe fanya mazuri tofauti, toa sadaka, saidia mayatima, fundisha watu elimu. Haujui ni kitu gani ambacho kitakuwa ni sababu ya kujibiwa dua yako. Kumbe ni mtu kukithirisha mambo ya kheri, kama jinsi alivyosema Imam Al-Hasan Al-Basri, Allah amridhie, akasema dawu mardakum bisadaqa, dawu mardakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Hii hadithi pia, haya maneno pia yamepokelewa hata hadithi kwamba Mtume kasema, lakini wanazuoni wakasema kwamba sio sahihi kutoka kwa Mtume. Lakini Hasan al-Basri, mmoja katika matabiina, Yeye yamethibiti kutoka kwake kama kasema hayo maneno, dawu mardakum bisadaqatin, tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Wakati mtu unapokuwa unaumwa ukatoa sadaka, wakati unapotoa sadaka ukasema, ewe Allah, hii sadaka ninayoitoa naomba iwe sababu ya kuniponya maradhi ambayo yananisumbua. Ndio malengo ya haya maneno, dawu mardakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Akasema Sheikh, au sadaqa waqta ijabatin wa nahwi dhalik, au kuna wakati mwingine unaomba dua, ile dua uliyoomba ikawa imeangukia wakati wa dua kujibiwa, ukajibiwa dua yako. Kwa hiyo dua yako inaweza ikajibiwa kwa sababu ya mazuri uliyofanya, au dua yako inaweza ikajibiwa kwa sababu iliambatana na wakati wa dua kujibiwa. Na mfano wa hivyo, kwa ujibati da'watuhu, mtu anakuja anajibiwa dua zake. Sasa unakutana mtu mwingine fayadhunnu dhannu anna sirra fi lafdhi dhalika dua, mtu anafika anajua kwamba kujibiwa kwake ni kutokana na dua aliyoomba. Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu nasikia anakuambia mimi niko na kubuli, nikimwomba Allah tu ananipa, mimi nikiombaga dua haipitani swaka inakwenda. Sasa unamuuliza yule mtu, haya, nataka nikuulize, kama kwani unamwombaga Allah anakujibia hivi, kitu gani unafanyaga mpaka Allah anakujibia dua zako? Bila shaka atakosa majibu. Akiwa ni mtu ambaye asiyejielewa, utasikia anakuambia sisi ni mawalii, sisi ni vipenzi vya Allah. Haya, sina nafasi yake. Wewe mwenyewe haujui kwa nini Allah hakujibu dua yako. Huenda ni sadaka uliwahi kutoa kumpa mtu fulani, au uliwahi kujenga msikiti fulani, au uliwahi kuwasaidia walimu fulani ukawapa mshahara. Huenda yale uliyoyafanya ndio yakawa sababu ya Allah kukujibu. Allah akasema huyu mja wangu anatoa sadaka sana, acha leo nikubalie maombi yake. Wewe hautoi sadaka, mema hauyafanyi, mazuri hauyafanyi, bado unatarajia Allah kujibiwa dua zako. Utajibiwa vipi na wewe haufanyi sadaka, na wewe haufanyi mema ya kuja kusafisha ile dua yako, ya kuja yani mbolea ya dua yako wewe kupanda haufanyi, kisha unataka ujibiwe. Hili linakuwa ni tatizo bila shaka. Akasema Sheikh, mtu anafika nadhani kwamba mimi nina dua zangu, nikiomba Allah ananipokea. Na haya utasikiaga baadhi ya maamuma wanauliza swali, mbona mashehe mnatukatazaga kitu fulani afu nyie mnakifanya? Shekhe asiyejielewa utasikia anakwambia na dua zangu. Si wapo shekhe. Kuna mmoja katika waimamu tunamhifadhi jina, alikaza msikitini akasema mtoto wa zinaa haendi peponi, mtoto wa zinaa haendi peponi. Ilikuwa siku ya Ijumaa kwenye khutba, ikaleta gumzo msikitini, ikaleta fujo kabisa msikitini. Kwenye sala ya alfajiri, kumbe yule imamu kuna watu wanamjua vizuri, wakamwambia sasa imamu, mbona na wewe unakujua kama uko mtoto wa zinaa? Unasikia? Ndio maana hikma zinahitajika shekhe, hikma zinahitajika, sio kila ukweli unazungumzwa. Unaweza ukawa kwenye haki, lakini mfumo utakaopeleka ile haki ikawa ni sababu ya watu kuipinga ile haki. Ndio maana hikma inahitajika. Yule imamu alipoulizwa vile akajibu hivi, ndiyo, lakini nina dua zangu ninazoombaga. Sasa hatujui kwamba kuna dua special za mashehe tu ambazo Mtume amesema hizi ni za mashehe tu, maamuma zinahusu mimi sijui, labda mashehe wenzangu ambao wanazijua, mashehe bana zizipo hizi. Yaani dua special hizi ni za mashehe tu, maamuma wafai kuzijua. Sijui kama vitu vinakuwa sawa. Kwa hiyo hakuna cha kusema mimi na dua zangu wala nini, la. Shekhe, kujibiwa dua, fanya sababu ya wewe kujibiwa dua zako. Kuna kitu kinaitwa tawassul, Kumwomba Allah kupitia kitu fulani ulichokifanya, kitu cha kheri ulichokifanya. Sasa mwanadamu hauna kheri hata moja. Siku unapatwa na matatizo, utamlilia Allah kupitia kitu gani? Utamlilia Allah kupitia kitu gani? Hakuna, hakuna shekhe. Ndio shekhe anasema usione unajibiwa ukajua kwamba ni dua zako zenye umesema wewe ndio sababu ya kujibiwa. La, huenda umejibiwa kwa sababu dua yako imeangukia wakati wa dua kujibiwa, au kitu kizuri ulichokitanguliza mbele ya Allah ndio ikawa sababu ya kujibiwa dua zako. Akasema shekhe, mtu anadhani kwamba amejibiwa dua kwa ajili ya maneno yake, fayakhudhuhu mujarradan an tilka al-umuri allati qaranatuhu lidhalika da'i, kisha mtu anafika anachukulia vitu akiviambatanisha na yule muombaji sawa na maneno yake yale ambayo tulisema, mtu anaomba dua anajibiwa, wewe unajua kwamba vile ni maneno yake ndio amejibiwa. Watu wanaanza sasa kuwa wanakuja kumsujudia, watu wanatoka kwenye mstari, lakini shekhe akikuombea huwa inapita moja kwa moja, na hapo watu wanashuhudia. Tena mtu anafungua na ofisi kabisa, anafungua na ofisi kabisa eti ya kuombea watu dua. Yaani sio maneno yako ndio sababu ya wewe kujibiwa. Kuna kitu tu ambacho umekifanya lakini haukijui. Wa hakadha kama idha sta'amala rajulun dawaan nafi'a fi alwaqti alladhi yanbaghi isti'maluhu ala alwajhi alladhi yanbaghi fantafa'a bihi. Hivyo hivyo kama jinsi mwanadamu anaweza akachukua dawa akatumia ile dawa akaitumia kwa mfumo unaohitajika. Dawa ukaitumia kwa mfumo unaohitajika. Daktari alikuandikia hii dawa, tumia saa moja baada, yani kila baada ya masaa 6 tumia hii dawa, na wewe ukatumia hivyo hivyo, kila baada ya masaa 6 ukatumia dawa, kila baada ya masaa 6 ukatumia dawa, fantafa bihi, ukapata manufaa, ukapona, ukapata afya njema. Fadhanna ghayruhu anna istimala hadha ad-dawa mujarradan kafi fi husuli al-matlubi. Sasa mtu mwingine anaumwa ule ugonjwa, ule ugonjwa ndio unauma. Bwana, vipi wewe ulipona na nini? Mimi kwa kweli nimeenda tu nikachukua pale paracetamol nikatumia, malaria ikaisha. Malaria ikaisha. Ah, paracetamol tu ndio umetumia, hamna shida. Na yeye anakwenda nyumbani anauma malaria, anatumia paracetamol na haponi. Nadhani hizo hali zipo. Kuna mtu anaumwa macho sasa. Bwana, wewe mbona uvagi tena majeti? Mimi nishapona, dawa fulani imenisaidiaga. Hey, na yeye anaenda anachukua ile dawa anatumia na haponi. Hizo hali zipo bila shaka. Mtu anaumwa shekhe kikohozi, ana mimi hii dawa ndio imeniponesha. Na wewe chukua hii dawa tumia. Unanunua ile dawa unatumia na hauponi. Nini? Na haya ni matatizo tuko nayo. Tukiumwa kitu cha kwanza tunafanya, tunakunywa dawa, tunaenda kwa mganga. Tunatumia dawa kwanza. Kwa sababu tu fulani au turi ya kwanza umetumia hii dawa ukapona, ukapona na kwamba huyu ugonjwa kila ukurudi ukirudia tena, mtu anakuambia mimi nikiumwa gripe dawa yangu inakuwa ni Dr. Mezo, hii nikiitumia kabisa inapotea. Na kuna wakati unaumwa gripe unatumia ile dawa haiisha, unasema ah, ya hii safari ni kali. Sio kali shekhe, ni wewe tu ndio umekosea, utaenda kuonana na daktari akupatie mwelekezo. Hivyo hivyo kwenye dua. Leo umeomba umejibiwa, mtu anakuona na anadhani ah, huyu kumbe akila akiomba nitakuwa anajibiwa. La, sio hivyo, kuna sababu zipo. Ndio maana shekhe anasema kana ghalita, mtu mwenye kutumia dawa kwa kumuiga mwenzake, huyu mtu atakuwa amekosea, kwa sababu dawa itakayomponesha huyu sio dawa itakayokuponesha wewe. Kuna mtu anavunjika mguu, wanamfanyia masaji na anapona. Nadhani hiyo anavunjika mguu, anafanyia masaji anapona. Na kuna mwingine anavunjika mguu shekhe, anafanyia masaji haponi mpaka aende kwa mganga amwekee sima. Lakini ugonjwa ni ugonjwa au ni ugonjwa tofauti? Ugonjwa ni mmoja. Kuna mtu shekhe anaumwa malaria, Daktari anamwandikia vidonge, na mwingine anaumwa ile malaria, daktari anamwandikia sehemu, na ugonjwa ni ugonjwa. Kuna mtu huyu anaumwa malaria na huyu anaumwa malaria, huyu anaandikiwa kinini, huyu anaandikiwa ingine dawa, na ugonjwa ni ule ule ugonjwa. Nini? Kumbe usifanye kitu kwa kuiga kuona kwa mwenzako, fanya wewe sababu zako binafsi ambazo si za kuiga kwa mwingine. Wa hadha mawdi'u yaghlatu fihi kathiru minan nas, na kwenye hii sehemu watu wengi wanakosea. Eti tulimuona Sheikh Baladi aliomba dua ikapita, madamu imepita, naona kona unaenda kumuuliza Sheikh Baladi, kwani wewe ulipata mapasa, ulifanya aje ndio upate mapasa? Mimi nimekaa kwenye mimbar nikainua mikono nikamwambia Allah niruzuku mapasa. Sawa. Basi unamwona jamaa yake kila siku akimaliza kukusali anasubiri watu wametoka msikitini akitaka kuomba dua, na anaingia kwenye mimbar anakaa anaomba mapasa. Yake hivi yale maneno tu yenye shekhe alisema ndio sababu ya kujibiwa. Kuna ibada zake zingine amefanya za kheri na amezitanguliza mbele ya Allah. Huenda kujibiwa kwake ni zile kheri alizozifanya. Huenda katika dua yake yeye amesema, ewe Allah, kupitia kitu fulani naomba uniruzuku kitu fulani. Sasa wewe unamuona kama amekaa kwenye mimbar na wewe unaenda kwenye mimbar, haujui kitu gani amepitia. Kwa hiyo shekhe anasema watu wengi wanakosea kwenye huyu mlango. Wa min huna wa min hadha, kutokana na haya, annahu qad yattafiqu du'a'u biittirari 'inda qabr. Kuna wakati mtu anapita makaburini, hapo mnifuate vizuri. Kuna wakati mtu anapita zake makaburini, ameenda kutembelea makaburi. Alipoenda kutembelea makaburi, akaomba ile dua ya makaburini. Alipoomba dua makaburini, labda akapita na kupitisha na dua zake. Alikuwa anaomba dua makaburini, akapitisha yemo na dua zake. Sio kwamba eti ametoka nyumbani malengo yake anaenda makaburini kuomba dua. Nielewe. Sasa fayujabu, wakati alipopitisha zile dua zake akajibiwa zile dua. Fayadhunnu aljahilu anna sirra lilqabr. Mtu ambaye sio na ilmu anafika nadhani kwamba huyu ameombea dua makaburini akajibiwa, inaonekana ukiombea dua makaburini na kweli. Basi anaanza kila Jumapili yuko Maka makaburini. Akisikia wale wenye wanasema wanaenda kufanya usafi makaburini, na dua yangu itajibiwa kule, anafunga safari anakwenda. Sawa. Walam ya'lam anna sirra lilibtira, hajui kwamba siri ni kutokana na shida za mtu, sio ile kaburi. Siri ni kutokana na hali ambayo mtu yumo ndanimo, siri sio ile kaburi. Wasidq allajai ila Allah, shida za mtu na ukweli wake yeye wa kuelekea kwa Allah. Mtu alikuwa na shida zake, alipopita tu pale makaburini, yuko na shida zake, akamwelekea Allah, ukweli wa kumwelekea, akamwomba dua, akajibiwa. Wewe ulimuona, haujui sababu gani amejibiwa, na wewe unaanza kuona kwenda makaburini, unaenda kuomba dua makaburini, utaingia kwenye shirki shekhe, utaingia kwenye shirki. Kumbe msiwi wa kwatakumbo, ulizeni, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wajuzi ikiwa kwamba hamna elimu na vitu vyovyote vinavyotaka kuvifanya. Fa idha hasala dhalika fi baiti min buyuti llahi kana afdal wa ahabbu ila Allah, ikiwa kwamba vile itatokea wewe unataka kuomba dua ukawa katika moja miongoni mwa nyumba za Allah, yani misikiti, ukaombea dua zako msikitini, ni bora zaidi, kwa sababu msikiti ni sehemu ambazo Allah anazozipenda. Sehemu ambazo Allah anazozipenda ni misikiti, na sehemu ambazo Allah asizozipenda ni sehemu gani? Na sokoni. Sokoni ni sehemu ambazo Allah hapendi. Kwa nini? Kwa sababu sokoni ni mara kidogo watu kukumbuka kumtaja Allah. Kila mtu yuko busy na biashara yake. Kusema wakumbuke hata kufanya istighfar hakuna, dhikri hakuna. Kila mtu ni pesa tu, ni pesa tu. Wengine wanachomana visu kwa ajili ya pesa. Lakini masjid hata ukikaa wewe mwenyewe shekhe, utajikuta mtu ni mtaja Allah.
Ima ushike msahafu usome hata zile sura zenye unajua, ima ufanye adhkar. Kwa hiyo masjidi ni sehemu za ibada. Kwa hiyo Sheikh anasema ni vyema ikiwa kwamba vile utaomba dua ni zako msikitini, ni bora zaidi, kwa sababu ni sehemu anazozipenda Allah. Sheikh akaendelea kusema wal ad'iyatu wa ta'awudhati bimanzilati silah, dua na kujikinga kwa Allah viko nafasi ya silaha, ni protection, ni kinga unakuwa umejipatia wewe. Silaha ni protection mwanadamu. Wale wa jamaa wanatembeaga na vile vitu vyao hapo, mswala anahitaji na sijakusudia kumwacha na kwako ni tembea mjini mguu wa kuku, wanatembea na mguu wa kuku hapa, anajilinda shekhe, kija vibaya akakukoka tu mara moja. Na wewe mwaminifu, silaha yako ni dua, silaha yako ni kujikinga kwa Allah. Hiyo ndio silaha yako. Ndio shekhe anasema wal ad'iyatu wa ta'awudhati bi manzilati silaha, dua na kujikinga kwa Allah vinachukua nafasi ya silaha. Wasilah bidharibihi, na hii silaha inakwenda sambamba kwa yule mwenye kuitumia, inatokana na mwenye kuitumia. Ile silaha ukiitumia vibaya, utataka kumlenga mzee kule kupiga swata, inahitaji ujuzi. Na dua hizi kama hukujua kuzitumia utapiga swata, utapiga swata shekhe. Nadhani wewe unataka kuvaa nguo mpya, pahala pa kuomba dua ya nguo mpya unaenda kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, dua kuingia chooni. Unapenda kitanda, unataka kulala, pahala pa kuomba dua ya kulala unaenda kutupiga ghufranaka, dua ya kutoka chooni. Nini? Silaha umekosea pasi yake ya kuitumia, haitotumika, utapiga swata tu. Na ndio maana sheria anasema hivi, wasilahu bidharibihi, silaha inatokana na mpigaji. Mwenye kulenga, ule mpigaji akijua kulenga, akijua kupiga atapatia, akijua kupiga atapatia. Mtu uko na mkuki au mshale, unataka kulenga kwenye ile saa, haujui kulenga, ukaachilia, utapiga kwenye saa, utapiga kwenye saa, utapiga swata. Na ukipiga unajua kulenga wewe, lakini ukapiga pale kwenye saa ukapatia vizuri. Sababu ya kupatia ni hivi, ujuzi wa yule mtumiaji. Ndio shekhe anasema wasilahu bidharibihi, silaha inatokana na yule mwenye anaitumia, la bihaddihi faqat, sio kwa ukali wake peke yake. Kisu kiwe kikali, kisu ni kikali na huyu ukali wake, ila wewe haujui kukitumia, kitafanya kazi? Kitafanya kazi? Fanya kazi. Kisu kiko na makali, umeshachukua kuku, unataka kuichinja, ile sehemu ya makali ni hapa chini, lakini haujui kutumia kisu, ukageuza kisu penye hapana makali, ndio ukaenda kuchinjisha, utapatia kitu gani kilikuwa unakosea? Hauna ujuzi wa kutumia hiki kisu. Kwa hiyo kinachotumika sio ukali wa silaha peke yake. Vitu viwili vinahitajika: ukali wa silaha na ujuzi wa utumiaji wa hiyo silaha. Kwa hiyo sio dua peke yake inayotumika, na ujuzi wa dua, kujua hii dua inatumika wapi, hicho kitu kinahitajika. Ndio kama yale watu wanatamiana kila siku, wamekuita kwenye harusi, huko harusini wanakukaribisha utoe maulidi, unaenda kuzungumza habari za kilio. Huko kilioni wanakukaribisha uzungumze, unaenda kuongea habari za harusi. Watu watakuelewa aje? Majanga wanatuletea. Kwa hiyo vitu viwili vinahitajika: mtumiaji ajue kutumia dua na ile dua yenyewe peke ukali wake. Famata kana silahu silahan tamma la afata fihi, wakati silaha itakuwa imetimia, imekamilika, haina maafa yoyote, haina mapungufu ya aina yoyote.
Wasaidu sa'idun qawiyyun, na mkono wa mtumiaji ukawa ni mkono wenye nguvu. Wasaidu sa'idun qawiyyun, na ule mkono wa utumiaji ukawa ni mkono wenye nguvu. Sawa. Walmani'u mafqudun, na viziwizi vile ambavyo vinaziwia dua kujibiwa, na viziwizi vyote vikawa vimeondoka. Sawa. Lakini hapa bora vitabu vya imeandika wasaidu na sa'idun qawiyyun, lugha inakubali hapo au shehe wa lugha inakubali lugha Niko je inakuwa sa'idan kwa sababu ya kana silahu silahan tama wa kana sa'idu sa'idan qawiyyan wa kana al-mani'u mafquda, ismu kana ndio inapaswa kuwa hivyo. Naam, wala ile khata ya kitabu vya wachapaji au watu ya lugha inakubali,
Pia wanakosea inakuwa
unakuwa na ukosefu wa vitabu. Na ndio watu wa lugha, likulli fanni rijal, kila wenye fani zao kuwarudishia fani zao, usijifanye mjuaji kwenye kila fani.
إذا طال الكلام يعود إلى الأصل.
Yaani maneno yakiwa marefu inajuzu kurudi kwenye asli. Yaani wasaidu saidun qawi,
Yani anasema ni mubtada na khabar, yani jumla mufida
Yani anakuwa kama jumla ya maneno mengine.
hapo hii wao inakuwa wao, sio wao la asli. Ikiwa wao la asli tutarudi kwenye kana wa watu, nadhani hivyo. Allahu a'lam. Wal afdal inabidi iwe wasaidu saidan qawiyan wal mani'u mafquda, nani na vizuizi vyote vimeondoka. Hasalat bihi nakayatu fil adui, bila shaka yatatokea maumivu kwa adui. Yaani utakapompiga yule adui utapatia mashambulizi yatakuwa ipasavyo. Wamata takhallafa wahidun min hadhihi thalathati takhallafa ta'thir, wakati patakosekana kitu kimoja kati ya vitu vitatu: asilahu taamu wasaidu qawi walmani'u mafqud. Hivi vitu vitatu pakikosa kimoja, basi hapatakuwa athari yoyote, hapatakuwa athari yoyote. Utaomba dua, dua haitojibiwa. Mtu unataka kupiga mshale, umeshashika mshale wako, huyo mkono unataka kutumia ni mkono dhaifu, ushatawahi kuvunjika, ukaachilia mshale, utaishia wapi? Mshale utaishia wapi? Na njia hautofika mbali, mkono hauna nguvu shekhe. Na ndio maana kwenye dua, ukiomba dua yako ambayo wewe mwenyewe uko dhaifu, umekula haramu, umedhulumu watu, haufanyi hata asbabu za wema, hautoi sadaka, hausaidii mayatima, hii dua yako ina matatizo, dua itakuwa dhaifu, hautaona athari za dua, hautaona athari za matibabu. Fa idha kana du'a fi nafsihi ghayra salih, ikiwa dua yenyewe peke haijasalimika, au da'i lam yajma' baina qalbihi wa lisanihi fi du'a, au muombaji wakati wa kuomba dua moyo wake na ulimi wake, yani yale anayoyasema na moyo wake viko tofauti. Mtu unatamka kwa ulimi, lakini fikra zako ziko mbali. Uko unaomba Allah akupe pepo, lakini uko unawaza mambo mengine. Dua haina athari, hautofaulu. Kumbe inakubidi dua unayoiomba, fikra zako wewe ziambatane na ile dua. Dua na fikra ziwe sambamba. Kama unamwomba Allah pepo, fikra zako zote ziweke kwenye pepo, usifikirie nje. Kama unamwomba Allah riziki, fikra zako zote zielekee kule kule kwenye uko unaomba, usichangishe. Uko unaomba pepo, uko unafikiria tu anakufanyia uadui, nikitoka hapa nataka kumtafuta fulani leo atanijua mimi nani, na uko unaomba pepo. Uko unaomba pepo. Mtu uko unaomba Allah niweke mbali na machafu ya zinaa, na huku huku pia uko unamfikiria binti fulani.
Unasikia hiyo dua shekhe? Kwa hiyo dua ina mapungufu ndani yake. Au kana thamma mani'in min al-ijabati lam yahsul al-athar, au pakawa kiziwizi chochote ambacho kimekuziwia wewe kujibiwa dua yako, lam yahsul al-athar, hautoipata athari ya dua, hautoona faida ya hiyo dua unayoiomba. Kwa hiyo inabidi mwanadamu fikra wakati wa kuomba dua iwe sambamba na dua yako. Mwanadamu unapoomba dua, jiweke mbali na mambo ambayo ni ya haramu katika mwili wako. Mwanadamu unapokuwa ukiomba dua, jitahidi kutanguliza mema, huenda ukajibiwa dua kupitia lile jema ulilolifanya, na huenda ukakosa kujibiwa dua kutokana na wewe hautendaki mema. Shekhe, hautendaki mema. Yaani ukikutanana na watu wenye mbovu, unagombana nao, unawatukana hofu. Hapa msikitini imamu anasimama anakwambia tunahitajia kiwango fulani. Najua sana kuna watu hatoi msikitini, anakaa kimya, ila akifika nje, mimi siwezi nikatoa hela yangu pale msikitini waende kuipiga. Najua sana pale Mambala tena viongozi wake watakuwa na wenzake wataingia mbiro pale watagawa zile pesa. Sio lazima kuwapatia hela yao. Wewe ukitoa wakaida, wewe inakuhusu nini? Auandikishwa hapo bila hapo. Waislamu, ukitoa sadaka kisha sadaka umetoa msikitini kwa ajili ya Allah, imamu akaila, wewe unaandikiwa thawabu ya sadaka au andikiwi? Na unaandikiwa. Na ukiacha kutoa utaandikiwa thawabu. Ukifika nje ukaanza kumsema imamu, unaandikiwa nini? Unakosa thawabu na unapata dhambi. Unakosa thawabu na unapata dhambi. Kuna sahaba mmoja, kama sikusahau jina lake, anaitwa Ma'i, kama sikusahau jina lake, hadithi ipo hapa kwenye Riyadhus Salihin mwanzo mwanzo. Huyu sahaba aliendaga kupeleka sadaka kwa yatima. Alipopeleka akaweka njiani mbele ya mlango fulani, akaweka njiani tu. Alipoweka pale njiani, anategemea kwamba atakuja maskini ndio atachukua hii sadaka. Akaweka pale, yeye akaondoka akaenda. Alipokwenda akakuja mtu akaona ile sadaka akawa ameichukua. Mwenyewe ameichukua ni mtoto wa yule sahaba. Baba akaona kile kitu kwa yule mtoto, akamwambia mimi sikukusudia kukupa wewe, nimekusudia maskini, utarudisha. Mtoto naye akasema mimi sirudishi. Sawa shehe. Baba akamwambia utarudisha, mimi sijakukusudia wewe kukupa hii sadaka, utairudisha. Mtoto akakataa. Mtoto akapeleka kesi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna faida kwamba baba akimkosea mtoto haki, inajuzu mtoto kwenda kumshtaki baba yako kwa kiongozi au kwa shehe, na hakuna adhabu wala ukosefu wa adabu. Yule mtoto akaenda kumshtaki baba yake kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akawasikiliza wote. Mtume alimwambia nini? Yule mtoaji alimwambia uko na malipo sawa na nia yako. Hii hadithi kwenye mlango wa nia. Uko na malipo kutokana na nia yako, na wewe pia nufaika na kile ulichokichukua. Malengo ya yule baba ilikuwa ni nini? Sadaka, kumpa maskini. Lakini mwenye amechukua sio maskini. Yule baba ana thawabu, hana thawabu. Wewe umetoa sadaka msikitini, malengo yako unampa Allah. Imamu akaila, wewe uko na dhambi? Hauna dhambi shehe. Wewe inakuhusu nini? Kama imamu amefanya dhambi, ni dhambi kwake yeye, sio kwako wewe, sio kwako wewe. Kwa hiyo watu msikose kutoa sadaka eti kwa sababu imamu anakuja. Na si ajabu imamu hana hata hizo pesa, unamsemea uongo. Naona ikiwa mbele ya Allah eti Allah na kuomba unisamehe, Dhambi zangu ambazo nilizozifanya nimemsema imamu fulani. Sheikh, katika sharti za tauba, ukigusa haki ya mtu mfate mwenye haki ukamwombe msamaha. Mfano alisemaga Sheikh Baladi anakulaga pesa ya msikitini. Kusema Allah akusamehe, mfate Sheikh Baladi mwambie Sheikh, niliwahi kukusema hivi na hivi na hivi, naomba unisamehe. Akikusamehe ndio tunarudia kwa Allah sasa. La sivyo uko na hasara mbele ya Allah. Kwa hiyo tuwe makini sana na kuwasema watu vitu hatuna navyo ushahidi. Na mbaya zaidi, unamsikia mtu anakuambia niko na ushahidi na hiki chenye ninakisema. Na hii ni dalili ya kiyama. Mtume amesema katika dalili za kiyama watakuja watu wanatoa ushahidi kabla hawajaoa ushahidi. Au mimi niko na ushahidi fulani nilimuona hivi na hivi. Shida hizi ni katika dalili za kiyama. Kwa hiyo watu tuwe makini, tutangulize mambo yaliyokuwa ya kheri. Sheikh akaendelea kusema wa hahuna su'alun mashhurun, na hapa kuna suala ambalo ni mashuhuri, linazoeleka, linatambulika, na haya masala muhimu sana. Haya ni Sheikh anakwenda kuzungumza, nipate kwa makini. Haukunipata kwa makini, baadaye usemi nje ukaenda kunisemea mimi sikusema. Sheikh anasema kuna suala muhimu sana hapa. Suala gani? Anna al-mad'uwa bihi, yule mwenye kuomba kile chenye kiko kinaombewa, kile chenye kiko kinaombewa, in kana qad qudira, ikiwa kwamba Allah ameshaga kikukadiria, lam yakun buddun min wuqu'i, lazima kitatokea. Allah, naomba uniruzuku mtoto. Kama Allah alikukadiriaga utapataga mtoto, lazima utampata mtoto, lazima utampata mtoto. Daa bihi al-abdu au lam yad'u, sawa muombe Allah mtoto au simuombe Allah mtoto, utampata tu kama Allah shaga kukadiria kumpata mtoto. Wa in lam yakun qad qudira lam yaqa, na kama Allah hajakuandikiaga wewe kupata mtoto, yani kile unachokiomba Allah hajakuandikiaga kukipata, sawabu sa'alahu al-'abd au lam yas'alu, sawa umuombe Allah au usimuombe, haukipata. Naelewa maneno? Unakaa chini unamwomba Allah, ewe Allah, ninaomba uniruzuku nipate gari fulani. Allah ameshaga kuandikia kwenye makadara kwamba utapata hii gari. Hii gari hii uombe dua, usiombe dua, utaipata. Sawa? Allah hajakuandikiaga kupata gari maisha yako mazima. Uombe dua, usiombe dua, hautopata ile gari. Unapata vizuri sana? Sawa. Bwana Usman. Bwana Usama. Swala lako ni masuala makadhaa. Sipendaki kuzungumzia haya masala, lakini tuendelee. Unajua kama masala yanakuwa mengi sana. Sasa haya masala fadhannat ta'ifatun sihhata hadha su'al. Watu wanakuwa wanajenga kwenye akili yao kwamba hili suala liko perfect, liko sawa sawa. Allah umuombe usimuombe utakipata. Chenye chaka kwa ndio utakipata. Kuna mtu anakuambia sasa, mwe mnatuambia kila kitu ni makadara Allah ameshaga kuandikia. Kwa nini sasa kuna sala? Kama Allah shaga niandikia mimi wa motoni, kwa nini ni sala? Kama Allah shaga niandikia mimi nitapata mtoto, kwa nini nimuombe mtoto? Si niache tu atanipa. Masala anajua kwa mikono ya watu. Watu wengi wanajiuliza masala. Sasa Sheikh anakuambia watu wanafika wanajiona kwamba hii swala ni la ukweli. Allah umuombe usimuombe atakupa kama amekuandikia, umuombe usimuombe hatakupa kama hakukuandikia. Watu wanajua kwamba hili swala ni la ukweli. Fatarakat addu'a, watu wanakuwa wanaacha kumuomba Allah. Hakuna muombaji Allah, ni muombe muombe Allah kupatia elimu yenye manufaa. Kama mshaka niandikia kuwa na elimu atanipa tu, mimi siombi. Kuna watu wako hivyo au hamna. Mimi siombi, niombe nisiombe, kama shaka niandikia atanipa, kama hajaniandikia hatonipa. Mimi siombi, najiacha.
Muombe Allah kuponya wewe maradhi yako. Kama ameniandikia kupona nitapona tu, hata kama sikumuomba. Na kama ameniandikia kufa, hata nikimuomba nitakufa tu. Kwa hiyo mimi siombi. Waqala, kisha utawasikia watu wanasema la faida fihi, hakuna faida ya kuomba dua. Faida yake kwa kama chenye umeandikiwa utakipata, faida ya kuomba dua hakuna faida. Kama chenye umeandikiwa kuto kukipata, hata ukiomba dua hautokipata. Kwa nini ukae chini unaomba dua? Wa haulai, hawa watu hawa, maa farti jahlihim wa dalalihim, kutokana na ujinga wao wa hali ya juu na upotevu wao wa hali ya juu, mutanaqiduna, wanajigongagonga, wanajipinga pinga. Mashekhe, haya maneno yapate vizuri. Shekhe anakuletea hoja, hata watu wakikufuata na kauli kama hizo, ujue sisi tutakapowajibu. Mtu anakwambia mimi siombi dua ya riziki, kama Allah ameniandikia riziki itakuja tu, hata nikibaki chumbani kwangu itakuja tu. Si wapo hao watu shekhe? Shekhe anakwambia hao watu akili zao hazitumiki vizuri. Ehe, kwa nini akili zao hazitumiki vizuri? Ukiwatizama maneno yao na vitendo vyao vinapingana. Kivipi vinapingana? Fa inna tarda madhhabihim yujibu ta'tila jami' al-asbab. Ukipata hii kauli, maana yake inakwambia sababu zote usifanyaje, sababu zote usifanyaje. Sawa? Suala linakuja, tukuulize wewe Bwana Said, una shida ya mtoto. Allah kama alikuandikia kupata mtoto, si utampata? Kama Allah ameandika utapata mtoto, si utampata? Na utampata au hautampata? Utampata. Suala linakuja, huyu mtoto je, utampata bila kufanya tendo la ndoa na mwanamke? Na kwa nini ufanye tendo la ndoa na Allah shakuandikia kupata mtoto? Si uache tu, uikae ndani ungoje mtoto. Sijui unasemaje? Sijui kama nielewa. Ikazako ndani tu, ewe Allah niruzuku mtoto, Allah niruzuku mtoto, sitaki kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Tuone kama mtoto atakuja. Bado mtoto anasema juninta. Wewe umeshakuwa mwevu, umeshakuwa mwevu. Ndio shekhe anasema hivi, hawa jamaa fayuqalu li ahadihim, tunawaambia hivi, tunawajibu, in kana shaba'u waraju, ikiwa shibe ya chakula, waraju, na shibe ya kiwi cha maji, qad qudira laka, Allah amekuandikia wewe utashiba, Allah amekuandikia wewe utashiba maji, fala budda min wuqu'ihima, lazima ushibe na lazima kiu cha maji kitaondoka. Sio akalta au lam taakul, ule usili, lazima shibe itaondoka. Sawa? Ule usili, lazima shibe itaondoka. Wa in lam yuqaddara lam yaqa, kama Allah kukuandikia kushiba utakana njaa, kama Allah kukuandikia kushiba maji utabaki na kiu. Akalta au lam taakul, ule au usili utakuwa na kiu tu. Sawa Sheikh, tunaendelea hivi. Haya maneno mnielewe vizuri. Yaani mtu anakuja na kuambia wewe, hivi ndio kusali sali, unasali nini na Allah shakuandikia ni kwenda peponi? Unasali nini? Unaomba nini na kwenda peponi? Na wewe unamwambia hivi, ninakuomba ikaa wiki nzima bila kula. Allah madamu anakuandikia kushiba, usijali, utashiba tu hata kama haukula. Atakwambia naam, unakula ili upate kushiba. Hii kukula si sababu ya kushiba. Kwa nini usifanye sababu za kupata ile pepo? Allah atakukadiria kushiba, lakini unakula. Kama vile Allah alikukadiria pepo, fanya sababu za kuipata ile pepo. Kama vile umefanya sababu za chakula, kama vile umefanya sababu za kuondoa kiwi, hivyo ndivyo mwanadamu lazima aende kwa sababu. Sasa huyu sheria anasema huyu mtu mutanaqid, anajigonga gonga, anapinga haya makadara, kisha pengine anayakubali makadara. Huku anapinga kufanya ibada, huku Anaona usifanye dua. Kisha huku yeye mwenyewe pia yuko anaomba dua, anafanya sababu za kile kitu chenye kuwa anaomba. Ndio maana sheria akasema hawa jamaa wamevuka mipaka kwenye ujinga, wamevuka mipaka kwenye upotevu. Akaendelea kusema hivi, wa in kana alwalad kad qaddara laka fala budda minhu, ikiwa Allah amekukadiria kupata mtoto lazima utampata. Wataata, sawa umemwingilia mwanamke, wataata zauja, sawa umemwingilia mke, au ilana au kijakazi, au lam tata, au haukumuingilia ule mwanamke. Yaani nenda umwambie mtu kama huyo, bwana, kwa nini tusali sasa na nini kama nishaandika mimi wa motoni na wao peponi? Na wewe muulize kwa nini unakutanana na mwanamke? Kwa sababu nipate mtoto. Hivi Allah mtoto utampata Allah kukadiria naye? Haiwezekani. Achana na hiyo kitendo. Kama Allah amekukadiria utampata, atakuona wewe ni mwema. Kwa hiyo katika majibu ya kuwajibia, Sheikh anasema hivi, wa in lam yuqaddar lam yakun, kama hujakadiriwa mtoto hautompata. Fala hajata ila tazawuj, hakuna haja ya kuoa. Watu msiowi, watu msiishi na wanawake kindoa, hata ile njia ya haramu mnayoifanya msiifanye. Kama ni mtoto umeandikiwa atakuja, kama ukuandikiwa hatakuja. Watasarri, na kuwaingilia watumwa, wa haluma jarra na mengineyo. Sheikh anasema fahal yuqal fahal yaqulu hadha aqilun au adamiyun, hivi kuna mtu mwenye akili anaweza kuzungumza maneno kama haya, kukwambia eti wanaweza kama haukula hautohisi njaa kama la kukuandikia? Kuna mtu mwenye akili anaweza kusema maneno? Hakuna shekhe, utamwona ni mwevu. Shekhe anasema bali alhayawan albahim mafturun ala mubasharati alasbab allati biha qiwamuhu wa hayatuhu. Shekhe anasema hivi, hata minyama iliumbiwa kufanya sababu. Minyama iliumbiwa kufanya sababu, imeumbiwa kufanya sababu. Mbuzi inajua kwamba kusema ipate mtoto lazima mbuzi anaume na anamke vikutane. Mbuzi inajua kusema isiwi na njaa na lazima kufanya nini? Kutafuta majani ile. Ndio minyama ambayo tunasema haina akili, lakini inajua kwamba lazima nifanye sababu. Vipi wewe mwanadamu sasa? Haoni kama minyama inakushinda akili? Hivyo ukitazama kama hii minyama inawashinda akili wale wenye kupinga makadara? Jibu ni ndiyo, Sheikh. Sheikh anasema zinafanya sababu allati biha qiwamu wa hayatu, sababu ambazo ndo usimamizi wa maisha, ndiyo usimamizi wa uhai. Sawa. Falhayawanat aqal wa afham min haulai alladhina hum kal an'am, minyama ina akili zaidi, ina ufahamu zaidi kuliko hawa ambao wameikaa kama minyama, yani hawana akili. Bal hum adallu sabila, bali hawa wamepotea zaidi kuliko hata minyama, kwa sababu minyama inajua kwamba vile kufanya sababu ni kitu kinahitajika. Wewe mwanadamu unapinga kufanya sababu, nani mwenye akili kuliko mwenzako, mnyama au wewe mwanadamu mwenye unapinga sababu? Wewe mwanadamu, nani mwenye akili kwa hii hali? Nani mwenye akili? Mnyama ni bora kuliko wewe mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ni kundi la kwanza ambalo shekhe anazungumza, linakwambia hakuna faida ya kuomba dua, achana navyo. Na umeshaona majibu jinsi gani utakavyojibia watu kama hao. Shekhe akasema hivi, watakayasa ba'dhum, wakaja wengine sasa, kundi la pili, takayasa zama lahum kayis, yani wanajifanya wenyewe wenye akili sana. Kundi la pili, wale wanajifanya kwamba wao ndo wanajua zaidi, watu wa falsafa sasa. Watakayasa ba'dhum, wengine wanajifanya wenye akili zaidi. Unasikia wanasema hivi, alishtighalu biduai min babi ta'abbudi al-mahdhi yusibu Allahu alayhi da'i min ghairi an yakuna lahu ta'thira fi al-matlubi biwajhi ma, kwamba kujishughulisha na dua ni moja katika ibada, ni ibada tu kama ibada zingine, ibada ambayo haina athari yoyote.
Yuthibu Allahu alayhi da min ghairi an yakuna lahu ta'thir fi al-matlub biwajhi Allah. Allah anampatia yule anayemtaka bila kuwepo athari yoyote. Yaani hata kama unaomba, elewa kwamba hii dua yako sio ndio ilisababisha, haijakusaidia kitu chochote katika yale unayoyaomba. Wala farqa inda hadha almutakayisi baina ad-du'a'i wal-imsaki anhu bilqalbi wal-lisan fi ta'thiri fi husul al-matlub. Hawa wenye kujifanya ni wenye akili, wao wanaona kwamba vile dua ukiomba usipoomba yote liko sawa, ila wale wa mwanzo wenyewe wamesema ufanye nini? Achana na vya kuomba. Kundi la kwanza. Kundi la pili lenyewe linasema ukiomba usipoomba vyote viko sawa sawa. Wartibatu duai indahum bihi kartibatu sukut, yaani wao wanaona kwamba vile kuomba dua ni sawasawa na kukaa kimya. Dua haina athari yoyote katika maisha ya mwanadamu, wala farq, yani hakuna tofauti wa kuomba na kuto kuomba. Hili ni kundi la pili. Waqalat ta'ifatun ukhra akyas min haula, panakuja kundi lingine la tatu sasa, ambao wanajifanya wao wana akili zaidi kuliko hao wenye tunamaliza kusema. Wao wanasema aje? Bali duau alamatun mujarradatun nasabaha Allah subhanahu wa ta'ala amaratan ala qada'i al-haja. Dua ni alama tu, Allah ameiweka iwe ni alama ya wao kujibiwa, yaani ni alama tu, ni kigezo tu. Yaani Allah ameweka ile dua iwe ni alama kwako kwamba umejibiwa, lakini ile dua sio ndio ilisababisha wewe kujibiwa. Maana yake hata ukiacha kuomba utajibiwa tu, lakini hautaona zile alama za wewe kujibiwa. Kisha akasema famata wafaqa al-'abdu lidu'ai kana dhalika alamatan lahu wa amara ala anna hajatahu qad inqadat. Wakati mja utakapoomba dua ukajibiwa, basi ile dua sio ndio ilipelekea wewe kujibiwa. Ile dua ni dalili ya kukujulisha wewe kwamba umejibiwa, lakini haukujibiwa kwa sababu ya dua. Ile dua ni alama tu. Kama vile mtu anaweza kukwambia, sasa wewe unasema mimi au mtu kuwa mjamzito atajua aje? Hapana, utaona alama fulani. Ile alama sio ndio sababu ya huyo mtu kubeba mimba. Ile ni alama ya kumjulisha kama yeye amebeba mimba. Kwa hiyo ukiomba dua ni alama ya kuonyesha kwamba wewe umekubaliwa. Hiyo ingia hata kwenye akili hata kidogo haikubaliwi. Sheikh akasema wa hadha kama idha ra'aita ghaiman aswada baridan fi zamani shita, ni kama vile mwanadamu ukitazama nje wakati wa kibaridi, ukatizama angani ukaona mawingu yamekuwa meusi, fa inna dhalika dalilun wa alamatun ala annahu yumtiru, inakuwa ni alama na inakuwa ni dalili kama mvua itanyesha. Lakini yale mawingu sio ndio sababu ya mvua ya mvua kunyesha. Yale mawingu ni alama ya mvua kunyesha. Kwa hiyo na wewe dua yako ni alama ya kujibiwa yale uliyokadiriwa, lakini haukujibiwa kwa sababu ya dua. Hawa wote kwa ujumla, hizi kundi zote tatu ni kundi ambazo zinaonyesha mwanadamu usifanye sababu ya kuomba mambo kwa Allah. Yaani achana na vitu vya kumwomba Allah, wewe tulia zako, ikaa pembeni. Ndio makusudio ya haya makundi yote matatu. Sheikh anasema qalu, wanasema wa hakadha hukmu ta'ati ma thawab, hivyo hivyo ibada zinazofanyika na thawabu zinazotendeka. Yani ukifanya jambo la kheri ni dalili ya kuonyesha kwamba unapata thawabu, lakini zile thawabu haukuzipata kwa sababu ya ibada ya kheri. Mathalan, ukisali unapata thawabu au hupati thawabu?
Hizi thawabu umezipata kwa sababu gani? Kwa sababu umesali. Lakini hawa jamaa wanakuambia hapana, Allah anakuonyesha kuandika kwamba utapata thawabu. Kwa hiyo kusali kwako sio sababu ya kupata thawabu, ni alama tu ya kukujulisha kwamba thawabu tayari zishaandikwa. Umeelewa hiyo vitu? Yaani wewe ukisali ni alama ya kukujulisha kwamba ushaandikiwa thawabu. Shebana ndiye anakaa pepo anaomba sadaka. Unatoa sadaka, umetoa 10,000 yako, unapata thawabu, upate thawabu. Sababu ya kupata hizi thawabu nini? Umetoa sadaka. Ila hawa jamaa nakwambia hapana, Allah ashaka kuandikia utapata thawabu, ashaka sikuandikia wewe utapata thawabu kaka. Kwa hiyo hii sadaka yako sio ndio ilipelekea upate hizi thawabu, kwa sababu alikuwa ashaandikwa. Lakini hii sadaka umetoa ni alama inakujulisha kwamba thawabu zimeandikwa. Sijui na hakuna ibada. Yaani ibada hizi ibada haziwaki. Ibada zenye mnafanya ni alama za kuhakikisha kwamba thawabu zipo. Kwa hiyo hata mkiziacha thawabu zipo tu, lakini ibada yako wewe ndio inakujulisha kwamba thawabu zipo. Alafu huyo huyo mtu muulize suala. Suala langu linakuja hivi, mtu akisali anapata thawabu hapati thawabu? Anapata thawabu, sawa. Msubiri sana akimaliza kusali, muulize, una uhakika 100% kwamba umeandikia thawabu za hii sala? Atakujibu aje? Atakwambia hajui. Kwa nini hajui? Na ameshatuambia kwamba thawabu zipo, hii ni alama tu. Kwa nini hajui? Kuonesha kwamba hii sala ni sababu amefanya. Na mtu ukifanya sababu ima upate ima usipate, au sio? Kila mwenye kufanya sababu anapata? Hapana. Wangapi wanafanya sababu za kuomba masomo Arabuni wanapataga wote? Hata tutoe mfano mzuri. Wangapi wanafanya sababu za green card za kwenda Marekani? Naam. Wangapi wanafanya sababu za green card? Wapo wengi. Pamoja anasema Yesu hayupo. Sheikh ushajulikana kama ni mtu wa green card. Watu wengi wanafanya sababu ya green card, wanafanya sababu za kwenda Marekani. Watu wote wanaojiandikisha green card wote wanapata, bali wengi wanakosa. Lakini kile tunachofanya ni sababu. Lakini kwa wao jamaa wanakuambia nini? Hapana, ile ni alama tu ya kuonyesha kwamba wewe umeshaandikiwa kwenda Marekani, lakini hawajaenda. Mtu unakuwa unamweka nao kwenye umeshakosa kwa anakuambia ni alama ya kukujulisha kwamba unaenda Marekani na umeshakosa. Ajibu wallah. Sawa? Sheikh anaendelea kusema wal kufru wal maasi ma'a al-iqab, ukafiri na madhambi pamoja na adhabu. Yaani ukifanya dhambi ni alama ya kukujulisha kwamba dhambi zipo baba, zimeandikwa. Sawa? Hiya amaratun mahdha, ni alama tu, ni alama tu. Alama tu za nini? Alama tu, yani amaratun mahdhatun liwuqu'i thawab wal iqab, ni alama tu za kukujulisha kwamba thawabu na adhabu zipo. Ukisali ni alama ya kukujulisha kwamba umeandikiwa thawabu. Sawa. Ukifanya dhambi ni alama ya kukujulisha kwamba umeandikiwa dhambi. Kwa hiyo ukiandikiwa dhambi, ukifanya dhambi, kwa mujibu wa hawa jamaa, isabia kwamba kwenye kitabu chako dhambi ilishaandikwa. Ndio hivyo kweli? Nani anakuwa na uhakika kama imeandikwa? Kama Allah anaamua kukusamehe nayo tu. Naam. Kwa mujibu wa hawa, ukifanya istighfar ni alama ya kusamehewa. Hivi hakuna watu ambao watasamehewa bila istighfar? Kwa hiyo kauli zao mutanaqid, hazikubaliani hata na akili, zinapingana na dalili nyingi sana. Sheikh akasema la li annaha asbabun lahu, la li anna asbabu lahu. Haya mambo yote, kusali, kufanya maasi, hatusemi kwamba ni sababu ya dhambi wala ni sababu ya thawabu, la, bali ni alama. Wa hakadha indahum alkasru ma'a al-inkisar, hivyo hivyo ndivyo walivyo. Mtu anapokuwa amevunjika nguvu ya kitu fulani, Ni alama ya kuonesha kwamba kitu fulani hawezi akakifanya, yani kitu fulani hakikutendeka kwake hivi. Kadhalika walharqu ma'a al-ihraq, moto ni alama ya kuonyesha kwamba kitu tayari kishaungua, akili inakubali. Yaani ukiona moto, ule moto ni alama inakujulisha kwamba hiki kitu tayari kishaungua, sio sababu ya kitu kuungua. Ni alama inakujulisha kwamba hiki kitu kishaungua. Sawa? Suala linakuja, Nabii Ibrahim hakumtupa kwenye moto, naam, ni alama ya, kwa mujibu wao ni alama tayari ashakaungua kwa mujibu wa kauli yao. Akili shekhe, kuna zingine akili zinahitaji ziwe na akili. Shekhe anaendelea kusema wal izhaq ma'al qatli, pamoja na kitendo cha mauaji. Mauaji, kitendo cha mauaji ni alama ya kukujulisha kwamba vile mtu fulani atakuwa ameua. Kama mtu amejua yeye mwenyewe ni alama ya kuonyesha kwamba ni mtu fulani alimuua. Mustahil. Laisa shay'un min dhalika sababan albatta, hivi vitu vyote sio sababu, sio sababu hata kidogo. Wala irtibat bainahu wa baina ma yatarattabu alayhi, wala havina alaka, havina uhusiano hata kidogo. Sababu na makadara havikutani fasi hata moja, kwa mujibu wa jamaa havikutani fasi hata moja. Asikujagi mtu akakwambia eti kama ulimpata mtoto ni sababu ulikutanana na mke wako. Asikujaji mtu akakudanganya hivi. Wewe utamwambiaje? Mfano, mimi ninakuja kwako wewe ninakwambia ndugu yangu, ushabahatika kupata mtoto? Ndiyo, Allah ameniruzuku mtoto mmoja, mashaallah. Lakini usiweke kwenye akili yako kama tendo la ndoa la wewe na mke wako ndio sababu ya kupata huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa shakatiliwa, hata kama ungefanya hilo tendo mtoto angekuja na kuja kukwambia hayo maneno. Utafanya nini? Na ukiniheshimu utakaa kimya. Hapo ukitoka kwa kwa wenzako, jamani, kusoma sana kuna msarisha mtu. Shehe msarisha kwa msasi. Anakuwa anasema mimi inawezekana, hapo ndio niheshimu. Na kama ukuniheshimu utaniambia ndugu yangu, tangu leo mimi naweza kuongeza. Pita nipite. Hizo mada zako sizitaki. Mwingine tena zaidi sema ajabu na makundi akakuweka. Maana wanakuwa wanamletea ujinga shekhe. Mtu anamaliza kula ameshiba, alafu ujue umwambie ndugu yangu umeshiba, ndio alhamdulillah, sasa nikaongeza kitu. Hiyo shibe yako shekhe ni makadara ala kuandikia, haukushiba ajili ya chakula, ala kwa kuandikia kushiba. Unafanya nini? Umekaa, umekunywa soda ya koka, umemaliza, ukitoa shibe unatoa gazi ya koka. Ndugu yangu, hiyo gasi umetoa hiyo si sababu kwamba ni soda umekunywa, ni makadara la alikuwa ashakuandikia kama utatoa gazi ya koka. Itoa utanywa koka. Subhanallah. Sheikh, kuna makundi yamepotea yako na fikra potofu sana wallahi. Allah tuweke mbali na hayo makundi. Sasa Sheikh akasema, naam, illa mujarrad al-iqtiran al-adi, hivi vitu vinavyofanywa sio sababu wala havihusikani na makadara, isipokuwa tunaambatanisha tu, tunatazama hiki kinaendana na hiki, hiki kikifanyika ni alama ya hiki, hiki kikifanyika ni alama ya hiki. Mfano kidogo, Alhamisi iliyopita nilikuwa niko na ndugu yangu pale Bwana Yesu, tuko mgari tunaranzwe tunatoka Buyenzi kwenye darasa tunakuja huku, nikakutanana na ndugu yangu mmoja, nikamtolea salamu, akanisimamisha, nikasimamisha gari, akaniambia hivi, sasa kuna kitu nataka nikuulize. Nikamwambia yeye, niulize. Kuna aya inaharamisha mziki? Mtu akijagana ananiambia kuna aya inaharamisha kitu fulani. Nafika najua ni katika wale wenye wanapinga hadithi. Akanambia kuna aya inaharamisha mziki. Sisi nimemjibu nikamwambia hivi, kuna hadithi. Akarudi, kuna aya. Na mimi nikamwambia kuna hadithi. Mara tatu, kuna aya. Nikamwambia kuna hadithi.
Hizo hadithi nani amepokea? Kaambia Bukhari. Bukhari mwenye alikuja mwaka wa mamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa. Nikamwambia hiyo Qur'ani uko nayo, Mtume ilitoka wapi? Ilitoka kwa Allah, ikaenda kwa nani? Kwa Mtume. Mtume alikufa wewe? Masahaba ndio aliandika hivi, anapatia masahaba. Masahaba alikupa wewe? Hapana, walipatia wanafunzi wao. Wanafunzi wao walikupa wewe? Hapana, wewe unafundisha. Basi na hadithi ni hivyo. Mtume anafunza masahaba, masahaba wakafunza wanafunzi wao, wanafunzi wao wakafunza wanafunzi wao mpaka sisi tukafikia. Kama Bukhari amekusanya zile hadithi akaweka kwenye kile kitabu, akaandika majina ya walimu na Qur'ani hivyo hivyo, asikudanganyi mtu yoyote yule, asikudanganyi mtu yoyote. Kama kisi kwenye Qur'ani papo kitu kinaitwa sanad, wapokezi wa kama kisi kwenye hadithi kuna kitu kinaitwa sanad, wapokezi wa hadithi. Hii hadithi Bukhari alipokea kwa mwalimu wake, mwalimu wake alipokea kwa mwalimu wake mpaka kufika kwa Mtume. Na Qur'ani ni hivyo, iko na sanad, na Qur'ani iko na sanad. Huyu amesoma kwa huyu, huyu amesoma kwa huyu mpaka mwisho. Mathalan, mfano kidogo, tumuulize hapa mfano Sheikh Albani. Sheikh, unajua Qur'ani? Umezaliwa unaijua? Ulifundishwa na mwalimu wako, mwalimu wako azaliwa anaijua, na yeye alifundishwa hivyo hivyo mpaka sisi kwa Mtume, na hadithi ni hivyo hivyo. Jamaa kanambia, wewe unajifanyisha kwa Mswahili sana. Haya, tuache hilo swala. Swala lingine hivi, sinakwambia kama kadara kila kitu mtu ashaka kadirio. Kaambia nini? Kila kitu mtu ashaka kadirio. Sasa kwa nini sasa tufanye hizi ibada za kusali sana? Eti kwenda peponi motoni, kwa nini tufanye hizo ibada? Nikamwambia kwa sababu haujui kwamba wewe ni wa motoni au wa peponi. Ikacha nesi. Akaenda. Jana usiku nikamtolea salamu kwenye WhatsApp, salamu alaykum. Salamu, vipi hali? Salamu. Akaniambia hivi, ndugu yangu, tukionana inabidi nipatie 100,000. Nikamwambia hamna shida, kama Allah amekadiria kuzikupa nitazikupa. Ndugu wangu, nataka kuleta uswahili. Hayo masala yaache kwanza. Basi naomba 20,000 mnimikashi. Nikamwambia hamna shida, kama Allah ameandika mimi kukupa hizo 20,000, wallahi nitazikupa hata tatizo lolote. Ndugu wangu, acha ukorofi. Hayo masala na Sheikh Abdul Hamid shika shida. Nikamwambia sawa, wewe ukiona mimi nimezikupa ujue ni makadara, na ukiona sikukupa ujue ni makadara. Hapo hapo kajiana baza nikashi na jina lake. Kwa hiyo kuna watu hawakubali makadara sasa. Na wao wenye kupinga makadara kwa hapa kwetu Burundi sio wasomi wa dini. Ni washachanganywa huko, wameshavurugiwa na wenyewe wanakuja wanashikilia pale pale. Wasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wafuateni wasomi muwaulize wao watatulie, sio kujichukulia hukumu mwenyewe. Sheikh akasema hivi, la taathira sababi, hivi vitu havina athari ya sababu hata moja. Wakhalafu bidhalika alhissa wal aqla, wakawa wamepinga akili, wamepinga hata pia hisia pia wanakuwa wamezipinga. Washar'a walfitra, wanakuwa wamepinga sheria na kadhalika maumbile ambayo mwanadamu aliumbwa kwayo anakuwa amepinga. Kila mwanadamu aliumbwa anajua kwamba vile kuna kibaya, kuna kizuri. Mtoto wako ukimkuta aliungua mguu, au mathalan mimi nakuja nimekuja na gari nikamgonga mtoto wako akavunjika mguu, alafu nikakwambia ndugu yangu usinilaumu, usinilaumu. Hii ni alama tu ya kujulisha kwamba Allah alikuwa ashaandika mtoto wako atavunjika mguu. Utafanya nini? Utamwambia ngoja na wewe kuvunje, alafu ndio utafanya makadara. Kuna mtu kufanyaga jambo kwamba shekhi ni makadara, anakutizama makadara kwa sababu sio wewe ilikutokea. Kuna shekhe mmoja alikuwa anafanya maombi Yaman, sasa nikachelewa, nikamwambia shekhe, kama kukubaliwa ni makadara. Shekhe akakaa kimya. Alipokuwa na wenzake akasema, la, makadara ni mazuri kuyasema, sio mazuri yakikutokea. Yakikutokea wewe hautakuwa na subira makadara, unaweza kumweka mtu kichwa. Shekhe akasema wasaira tawaif al-uqala, Hivyo hivyo na makundi yote ambayo yanajifanya kuwa ni watu wenye akili, bal adhaku alaihim aluqala, bali hawa watu wenye akili timamu wanawacheka watu kama hawa. Kama jinsi tulikuwa tukitoa mifano, nyewe wenyewe mnajikutana mko mnawacheka. Wasawabu anna hahuna qisman thalitha, kauli ya haki ni kwamba kuna kundi lingine la tatu, ghaira ma dhakarahu sa'i, ambalo halimo katika haya makundi yaliyotajwa hapa. Ni kundi gani? Anna hadha almaqdur qudira bi asbab, kwamba haya makadara yamekadiriwa kupatikana kupitia sababu. Wa min asbabihi ad-du'a, na miongoni mwa sababu za haya makadara ni dua. Kama jinsi mtu unafanya tendo la ndoa na huku unasema Allah ameruzuku mtoto. Mtu unatoka unaenda kazini na huku unafanya dua, Allah niruzuku, Allah nipe riziki, unaomba na huku unafanya sababu. Falam yuqaddar mujarradan an sababihi, hakuna kitu kiliumbiwa kimekadiriwa eti hakina sababu yake. Kila kitu kiko na sababu, walakin qudira sababuhu, kila kitu sababu yake imekadiriwa pia. Famata ata al-abdu bisababi waqa al-maqdur, wakati mja ataleta sababu kile kilichokadiriwa kinapatikana. Wa mata lam ya'ti bisababi intafa al-maqdur, na wakati haukufanya sababu kile kitu kilichokadiriwa hakitopatikana. Shekh, wa hadha kama qudira ash-shabahu wa-rayu bil-akli wash-shurbi, kama vile kushiba chakula na kushiba maji vimekadiriwa kutokana na kula au kunywa maji. Wa qudira alwaladu bilwat'i, na mtoto amekadiriwa kupatikana kupitia tendo la ndoa. Wa qudira husulu zar'i bilbadri, na kilimo kinapatikana kwa kuotesha. Sheikh, nenda pale barabarani pale utuletee mahindi, na haukuweka mbegu ya mahindi pale, taona huo msara Sheikh. Wa qudira khuruju nafsi alhayawan bidhabhihi, hivyo hivyo kila mnyama umekadiriwa nafsi yake itaondoka kwa kuchinja. Mbuzi kama ukuichinja kinyume na kifo, hivi hivi tu nafsi itatoka? Haiwezekani. Lazima ufanye sababu za kuchinja ili ipate kufariki. Wakadhalika qudira dukhulu aljannati bil a'mal, hivyo hivyo Allah amekadiria sababu ya kuingia peponi ni matendo. Wa dukhulu an-nar bil a'mal, na sababu ya kwenda motoni ni matendo. Wa hadha al-qism huwa al-haq, na hiki ndicho kipengele cha haki. Wa hadha alladhi haramahu as-sa'il wa lam yuwaffaq lahu, na hiki kipengele ndicho ambacho yule muulizaji wa mwanzo amekikosa, hakuwafikishwa, hakupata kuomba dua ya matatizo yake, akabaki kwenye matatizo. Wa hinaidhin fadu'a min aqwa al-asbab. Kwa hiyo dua ni katika sababu zilizokuwa kubwa. Fa idha qudira, itakapokadiriwa dua wuquu, fa idha qudira wuquu al-mad'u bihi, itakapokadiriwa kutokea kile kinachoombewa, kimekadiriwa kutokea kutokana na dua, bidua, kwa sababu ya dua, lam yasiha an yuqala la faidata fi dua, haijuzu tu kusema kwamba hakuna faida ya dua, hautopata hicho kitu. Kama la yuqal, kama jinsi mtu hawezi kusema la faidata fil akli wa shurbi wa jami'i al harakat wal a'mal, kama jinsi mtu hawezi kusema hakuna faida ya kula, hakuna faida ya kunywa, hakuna faida ya kufanya harakati yoyote. Tumekaa ndani msikitini, tumekaa ndani msikitini, kusema ufike nyumbani kwako utafanya lazima pawe sababu ya kutembea. Kaa hapo ufike nyumbani kwako ni kama tuko kimchawi. Ikiwa tu ndani msikitini, shebala tena namuona anapotea, eti iko kwake. Tusidanganyane, hatutosema ni wali, hatutosema ni kipenzi cha Allah, tutasema shehe ni mchawi. Lakini akifanya sababu anatoka anakwenda sababu. Sheikh akasema walaisa shay'un min al-asbabi anfa'a min ad-du'a, katika sababu zote hakuna sababu yenye manufaa zaidi kuliko dua. Wala ablagha fi husuli al-matlub, na wala hakuna kitu ambacho kinakufikisha katika maombi yako zaidi kushinda dua. Kwa hiyo tufanye sababu za dua, tufanye sababu za matendo mema ili yapate kutusaidia kujibu ile dua. Muombe Allah na unafanya matendo mema ambayo yatakuwa sababu ya ile dua yako kujibiwa. Hapo ndio mwisho wa darasa letu la leo. Allah akituwafikisha, Tutakuja kuendelea katika nukta ambayo itakuwa. Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah turuzuku pepo ya Firdausi, tunamwomba Allah turuzuku pepo ya Firdausi, tunamwomba Allah turuzuku pepo ya Firdausi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.